My name is Othuol Othuol Thuol onge nungu ne mbatara kidong'e chwang'e tar pielo komiyo wang'e satan piere kwar mano wuon Adam gi Efa amen hallelujah. Sura mbaya si kitu mbaya. Kitu mbaya ni kukuwa na hiyo sura mbaya. Sura mbaya si kitu mbaya. Alafu ma DJ wanajuanga kama msichana ni sura mzuri ama sura mbaya. Msichana sura mzuri akiitisha ngoma, hiyo ngoma iimbe iishe, vitu anawekewa inakuambia tu huyu msichana ni sura mzuri. Ditima. Electricity. Brand new. Watu wa Kisumu sitima. Kama wewe ni sura mbaya, bro siongee juu yako. Umeanza lakini kama wewe ni hii sura, uitishe ngoma na ngoma iishe, vitu unawekewa. Huyu ya watu. Lakini unajua, you say Kenyan men are not romantic. Kenyan men tuko romantic. Tuko romantic, ni mademu wetu ndio wanatuangusha. By them wanatuangusha. We are very romantic. Imagine a man sits down, anakutumia message. 3 pages. 3 good pages. Alafu wewe unatuma 1 letter. K. Na ukienda sana na hii K si ati inakuja saa hiyo, bali nakawia, sijui ilikuwa natafutwa wapi. Na kienda sana natuma sijui nope, yep, nukutu. Nope, yep, maka shetani mtu amekutumia messages mingi. Wasichana mnafanyanga vibaya by the way. Wakumbuka tukiwa primary ama secondary. Siku mzazi wako kama ulikuwa na perform vizuri, they carry your parent with respect. Unaweza ingia shule anytime. Oh, Mama Philip, umeingia? Ah, Philip nadhani ako library ana study. Na kama yuko library ana consult mwalimu wa mathematics. Unajua alianguka sana maths, alikuwa na 89, si ndio? Ha, lakini enda continue kule kitu. Kama mtoto wako ana perform vibaya na ni kichwa ngumu anarukanga fence, unabebwa kama wewe ni subordinate staff kwa hiyo shule. Wewe ni mama ya nani? Otieno mgani wa kuruka fence? Alafu umejua hao wazazi wakiingia kwa shule wanaingia na apology. Mwalimu hatungeweza kupata singenge. Lakini niliambiwa pia aliruka gate. Sasa nasikia mnanitaka gate mbili kutoka kwangu. Tunataka gate mbili singenge. Ya kwanza alibomoa hii ukuta ya hapa, tunataka simiti. Mtoto wako ameharibu vitu kwa hii shule sana. In fact mama, vitu mtoto wako ameharibu imetosha shule, tuletee shule wewe. Anyway, and what happens sometimes with our mothers? Mbona wazazi mlikuwa mnatuchapa tusifanye vitu nyinyi mwenyewe mnafanya? Kama kukula kwa jirani. Unachapwa usikule kwa jirani na yeye anakula. In fact, my mom had a very nice way of doing it. Ben, kuja hapa. Umetoka wapi? Kwa kina Philip. Na pia unapanua mdomo yako kubwa unaambia ati kwa kina Finyo. Umetoka wapi? Mmekula nini huko? Tumekula ugali na samaki. Akaanza kusmile. Samaki? Mama yake yuko? Ile sahani walisaidia nayo unga ulirudisha? Nipatie niwapelekee. Now, established Kenyan musicians wakiingia stage, they go straight to business. Hawatakangi kujua sababu wanajua wanajulikana. Anaingia stage straight to business. Yo watu yo jua kale hapa, jua kale hapa DJ. Twende kazi. Alafu DJ anachapa. Ha. Tuko na zingine upcoming mpaka wanavanga kofia hivi ndio asionekane na hajulikani. Hajulikani. Sasa unashindwa hii ni nini? Alafu akiingia stage anaingia na swag zake. Pulo pulo DJ, pulo pulo pulo. Pulo pulo DJ. Hii ngoma nimeimba hapa. Hii ngoma nimeandikia ma haters. Ma haters wakwende. Ma haters hatuwatambui. Na hajulikani mpaka kuna kona fulani ma haters wamekaa wana discuss. Hey, huyu ni nani hatujawahi mhate? Hey. And for Kenyan music to reach the promised land, kuna mtu lazima wache music. I have no problem with this guy. He's a doctor by profession, neurosurgeon from the University of Nairobi. By then nimesoma UON.
Ya, nimesoma UON, huyo jamaa akiwa kwa darasa, mimi pia napita hapo kwa notice board nagonga macho. Huyo jamaa, huyu ni daktari ameingia studio anaimba ngoma kama hii. Mimi naweka weka pesa kwenye benki kisha nacheka. Unacheka? Unacheka? Alafu anawakonfirmia mali alitoa hii pesa, ndio maana uanga anacheka. Niko na pesa imejaa kwenye walenje na kuna msupa amepoteza kibenje. Nani ameiba kibenje ya udem? Wapi makofi? Thank you. My name is Othuol Othuol Thuol onge nungo ne batara kidonge chwange tar pielo komiyo wange. Satan piere kwar mano wuon Adam gi FM hallelujah. Enye wuod baba umeshikwa mpaka ucheki jokes. Madam, usifanye hivyo. By the way, umejua unaweza jua the type of relationship watu wako nayo kulingana na zile pombe wanakunywa. Kama mwanaume anakunywa bia, msichana anakunywa bia, that's a tight relationship. Lakini kama mwanaume anakunywa bia na msichana amekazana tu na matoto, sort ya take sort sort sort. Huyo ni bwana ya mtu na mtoto wa college. In fact, mwambie wacha kuharibu nyumba ya mtu. There are people that I have to appreciate in the house whether you like it or not. People from Central, tuwapigeni makofi ile ya nguvu. Tafadhali. Tuwapigeni makofi. Hawajawahi baki na deni kama sijui nani Oyier. Yule msichana nini limfanya by the way? Uende ubaki na deni Intercontinental, kitu moja hakuwa anajua ni hakufuata rules za watu kutoka Nyanza. Rules inakuanga ni moja. Hatuwahi shindwa kulipa bill. Tunakataa kulipa bill. So angekataa kulipa bill. By the way, people from Central are the best people in the whole nation, I swear. Haki ya Mungu nimesema ukweli. Kama hutaki Bwana akuchome na moto sahi, sema haleluya. Kama hutaki uchomwe na moto sahi, because people from Central, they do not shrub. They don't shrub. Nile tu zile maneno wanga kama L wanasemaga R. L inakuwaga R na R inakuwaga L. Sasa ni ile hiyo L wasipotumia wanatumia kutengeneza vitu muhimu. Ona kama rock. Wanasema lock. Si hiyo R imebaki. Wanatumia kutengeneza vitu muhimu kama rad road. Unaona? Kitu kama pesa wanasemanga besha. Ile P si imebaki. Si ndio Probox? So inakuwa kitu muhimu kwa maisha yao. Kwa maisha ya msichana. Hey, tu. Kuja ubiabie ne. Kuja uone, kuja uko sura mzuri ukikataa watu watakuchekelea. Just come, just come baby. Hey, just come. Hey, sweetheart. Sweetheart, thank you very much. Hey, hey. Hey, msichana hii si rangi ya tao. Hii ni rangi ya 1200. Madam, you know by the way, people take advantage wakiwa na dem phone ikiring. Phone ikiring tu hivi men take advantage wakiwa na dem. Walikuwa wanatembea tu na dem. Hawafanyi anything, wanatembea. Simu tunatembea. Hey, hey, tu, it's okay. So wanatembea tu, wacha phone ring ndio utajua na take advantage. Phone ring, ring. Shika, ah. Hey, Philip. How are you? Ah, Philip, what is? No, no, no. Ah, you know, Philip, one thing, let me tell you one thing. Philip, I have no problem with you. They take, thank you very much, madam. You have a very great future behind you. May God bless it and protect it. Today tuna celebrate the late Isa. Haki ya Mungu, may God rest his soul in eternal life. Tumpigeni Isa, Isa. Isa, Isa, Isa. Isa. Wewe baba, wewe unajua Saba Mapangala. Sema Isa. Isa took the Kenyan music to the next level. Lakini tuko na wasanii wengine wa Kenya na shindo walitoka. You know we cannot be international kama unatumia jina. If you want to be international as a musician, you have to use a big name. Mtu kama akitaka kuwa international ajiite jina kubwa. Elephant Man. The name itself is big. Mwingine na Snoop Dogg aliona dog ni ndogo akajiita Snoop Lion. Yaani ile jina kubwa. Si tuko na wengine naita Kaka Sungura. Sasa Kaka Sungura itakuwaje international? Ati Kaka Sungura napiga collab na Snoop Lion. Inawezekana? You know, you have to be and even the songs, Wengine wanajuanga wao si wakali, sasa wanatafuta zile jina ziko associated na ukali, wanajiita nani? Jua Kali. Lakini bado hawawezi sababu the songs they do sing. Kama somebody says, "I woke up in a new Bugatti." Yani somebody wakes up asubuhi anajipata ndani ya Bugatti mpya. Sasa sisi tuko na mwingine anaitwa Jua Kali, ngoma ameimba hata yezi enda international ati naandika hii verse kama niko na njaa. Naenda kupika bila makaa. Na waita na mnakataa. Okay, wewe hauna makaa na uko na njaa, unatuita tukuje tufanye nini? Ai, nonsense. But are these people normal? Alafu mwingine nakuja na kuambia ati walitudharau. Aha. Okay, unaishi kwa single room. Ni nani akose kukudharau? You go to a music concert, badala ufurahie maisha unaulizwa maswali. Ulifail primary, ukafail KCPE, bado unaenda kwa music concert ndio ufurahie, bado unaulizwa maswali. Barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki? Who cares mabarua umekuwa ukiandika? Tuimbie ngoma tuimbe.